Kulala kwa hara yake ni sawasawa na mtu kuacha kula nyama nzuri iliyopikwa vizuri ikaungwa vizuri na kuiva, ukaenda kula nyama iliyooza na inatoa harufu ambayo haikupikwa. Thumma ata ala khashabatin ala tariq, kisha akifikia kigogo cha mti, kijiti njiani, la yamurru biha thawbun, haipiti nguo ya aina yoyote, wala shay'un, wala kitu cha aina yoyote, illa kharaqathu, isipokuwa kile kitu, kile kijiti kuwa kina chana nguo inayopita karibu yake, inakirarua. Ukipita tuna nguo yako pale, kama ni mpya kama ni nzuri, hicho kijiti lazima kifanye nini? Kirarua, kipo njiani. Faqala, Mtume akasema kumuuliza Jibril, ma hadha Jibril, na huu ni mfano upi wa Jibril? Qala, Jibril akasema, hadha mathalu aqwamin min ummati, huu ni mfano wa makundi ya watu katika umma wako. Yaquduna ala tariqi, kazi yao watakuwa wanakaa njiani, mabarabarani. Fayaqtaunahu, wakikata njia, kwa lugha ya sasa vijiwe. Sawa, huwezi kumkuta mtu amekaa peke yake barabarani. Ukimwona mtu kasimama au amekaa peke yake barabarani, ana dharura maalum, lakini mara nyingi kuna vijiwe vijiwe. Sasa katika vijiwe vipo vijiwe vyenye kheri, vipo vijiwe visivyokuwa na nini na kheri. Nini maana ya kurarua kila nguo inayopita? Maana yake ni kwamba haya makundi yanayokaa mabarabarani, kazi yao kila anayepita, umeona gari, huyu jamaa mwenye gari aliiba, unamwona mwanamke huyu, huyu mwanamke ni fulani, unamwona jamaa huyu, huyu jamaa ni hivi. Yani kila anayepita lazima aseme. Ndiyo kijiti kinachokaa barabarani, kila nguo inayopita inafanya nini? Inararuliwa. Watala, na akasoma aya katika Qur'ani tukufu, wala taqudu bikulli siratin tu'aduna wa tusadduna an sabilillah, na wala msikae mabarabarani kwa malengo ya kusababisha chuki na uadui kwa watu na kuwazuilia watu na dini ya Mwenyezi Mungu. Hii ni aya ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala katika kukaa na katika kuzungumza. Atakayesikia kwamba alisemwa kwa jambo halitamfurahisha, bila shaka litamuudhi, na ndani yake unapatikana usengenyi na utetaji. Waraa rajulan, na akamuona vile vile kuna mtu yusbahu fi nahrin min dami, akiogelea katika mto wa damu. Yulqamu alhijara, akitupiwa mawe na kuyameza, yani anaogelea, alafu kuna watu wanachukulia vijiojio wanamrushia, anavidaka kwa nini? Kwa kinywa anakula. Faqala, Mtume akamuuliza Jibril, ma hadha, na huyu naye na hili alilonalo linahusu nini? Qala, akajibu, hadha mithlu akilu riba, huu ni mfano wa mtu anayekula riba. Mwenye kula riba anaonekana, Mtume amemuona anaogelea katika mto wa damu, halafu anarushiwa vijiwe, anafanya nini? Anakula. Kwa hiyo Maisha yote anayeishi mla riba ndiyo hayo, anaishi katika maisha ambayo ni hatari kwake, lakini anachokula anakula moto, na huko mbele ya safari kuna adhabu kubwa kwa mlaji wa riba. Kuna mahala Mtume sallallahu alaihi wasallam anasema riba ni kitu kibaya sana na chenye madhambi makubwa sana. Dhambi ndogo ya riba, dhambi iliyo ndogo kabisa ya chini ya riba, uzito wake ni sawasawa na mtu kujamiiana na mama yake mzazi. Riba. Tujielimishe sana na tuelimishane na tuambiane madhara ya riba. Thumma ata ala rajulin, kisha akamkuta mtu qad jamaa hizmatu hatabin la yastati'u hamlaha wa huwa yazidu alaiha, kisha akakuta kuna mtu amekusanya zigo la kuni kubwa, zigo ambalo hana uwezo wa kulibeba, la yastati'u hamlaha, hawezi kulibeba, wa huwa yazidu anha, na pamoja na kwamba alilokusanya hawezi kulibeba, lakini bado anaongeza tena zigo lingine kufunga kwenye zigo hilo hilo. Kafunga kuni ambazo hakuwa na uwezo wa kuzibeba, lakini akawa anaona kuna kuni nyingine nzuri, anakuja kuunganisha kwenye mzigo ule ule uliomshinda kufanya nini? Kuubeba. Faqala, Mtume akamuuliza Jibril, ma hadha ya Jibril, na huyu ni nani ya Jibril kwa mfano huu tuliouona? Qala, akasema hadha rajul min ummatika, huyu ni mtu katika umma wako. Takunu indahu amanatu nnas, atakuwa na amana za watu, ima fedha au chochote alichoaminiwa na watu, bwana, naomba nihifadhie amana yangu hii, akapokea kwa kuaminiwa. Au amekwenda mahala kukopa mkopo, akakopeshwa mkopo huo, lakini namna ya kurejesha deni la mkopo wa kwanza hana, anaenda kuongezea deni la mkopo mwingine wa pili. Kwa hiyo hadha rajulu min ummatika, huyu ni mtu katika umma wako. Takunu indahu amanatu nnasi, atakuwa na amana za watu. La yaqdiru ala adaiha, atakuwa hana uwezo wa kurejesha amana za watu. Wayazidu an yatahammala alaiha, na anazidisha deni lingine juu yake. Huu ndio mfano huyo aliyokutwa amekusanya zigo kubwa la kuni, hana uwezo wa kulibeba, lakini anaongezea mzigo mwingine juu yake. Wa ata ala qaumin, na kisha akakuta kundi la watu, tuqradu alsinatahum, zinakatwa ndimi zao, washafatahum washafatahum, na midomo yao, bimaqaridhi min hadidi, kwa kutumia mikasi ya chuma. Kullama quridat, kila unapokata ulimi na mdomo, adat kama kanat, vinarejea kama vilivyokuwa. La yaktaru anhum, na hakuna chochote kinachopunguzwa katika adhabu hiyo. Kakutwa kuna watu wanakatwa ndimi zao na midomo yao kwa mikasi ya chuma, na kila ndimi zinapokatwa na midomo inapokatwa vinarejea kama jinsi vilivyokuwa. Tukisema ndimi inaeleweka. Ni nini ndimi Kiswahili?
Ulimi, ulimi.
Na ulimi.